Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV. Jina langu naitwa Hamisa Saidi Kabuma, ni presenter kutokea Maalim Shabani Online TV. Napenda kuchukua fursa hii ni kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali vya Maalim Shabani Online TV ambavyo huwa vinatumwa katika chaneli yetu hii pendwa katika kupeana faida mbalimbali na tiba mbalimbali na darsa mbalimbali, hususan katika kufunza pamoja na kunusuru jamii kutokana na maradhi mbalimbali ya kisihiri na mengineyo. Leo tupo katika kuzungumzia baadhi ya matukio kadha wa kadha ambayo yaliwahi kutokea hapo mwanzoni katika safari zake za tiba, yani zile safari za kidawa ambazo alizokuwa akizifanya Maalim Shabani katika zile harakati zake za kukomboa jamii kutokana na ushirikina pamoja na majanga mengineyo. Naam, Maalim Shabani, assalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Awali ya yote kwanza pole sana kwa kazi kubwa hii ambayo imekukuta.
Asante, shukrani, asante sana.
Allah kulipe kila la kheri inshallah.
Amin, amin, amin.
Bila kupoteza muda tungependa tuanze moja kwa moja katika maudhui yetu ambayo katika moja ya klipu zako katika YouTube, katika channel yako hii ya Maalim Shabani, tulishuhudia kwamba kuna kijana ambaye ulimkamata.
Naam.
Ulimkamata na ilisemekana kwamba yule kijana alikuwa ni mshirikina, kwa maana ni mchawi. Ilikuwa kuwaje? Njia ipi ambayo ulitumia mpaka ukamkamata yule kijana? Maana unasema kumkamata mshirikina ni kazi ngumu. Sasa sijui mwenzetu ulitumia njia gani mpaka ukamkamata?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo watangazaji wengi kweli ninapokutana nao huwa wananiuliza haya masala, na hii mada nilishaieleza kwa marefu na mapana kuanzia part 1, part 2 mpaka ilivyokuwa na mpaka ilivyoishilia. Lakini ndani ya humo watu pia yanazalikana maswali mengi pia kwenye hilo.
Sahihi.
Nasema kwamba ilikuwa kwa vipi?
Sahihi.
Na sasa kwa kweli mimi naweza kusema muujiza wa Qur'an unaendelea kubaki mpaka siku ya Kiyama.
Inshallah.
Na Qur'an itaendelea kututetea sisi wanyonge na hata wasiokuwa wanyonge mpaka siku ya Kiyama.
Sahihi.
Na Qur'an itaendelea kutuponya mpaka siku ya Kiyama.
Ya qiyama. Tayeb.
Kwa kweli yule bwana tulimkamata kwa utukufu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ile sehemu ilikuwa inasoma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mashaallah, mashaallah.
Sasa unajua mwanga na Qur'ani wanasema kama vile
Maji na mafuta.
wanasema kama maji na mafuta, unasema kama maji na moto.
Sawa sawa.
Itaenda atasikika tu inachemka tu kiaweka jikoni. Na mwanga akikaa kwenye Qur'ani itakwenda tu mwisho wake atadhihiri tu kwa uwezo wa Allah.
Sahihi.
Ndivyo ilivyokuwa mpaka ikafikia hatua pale kweli yalidhihiri kwa yule bibie. Lakini niseme in short, Qur'ani ndiyo imemkamata yule bibie.
Sawa sawa, kwa maana ni Qur'ani pekee ndio iliyotumika hapo.
Qur'ani ndiyo iliyotumika kumkamata yule binti ambaye wa miaka 13.
Sawa sawa. Na mlimkamata kwa njia gani? Katika njia ya kawaida au katika zile njia zao ambazo wanakujaga nazo usiku?
Pale alikuja kawaida. Kwa sababu wachawi wana mambo mengi sana. Mchawi akija kwenye njia ya usiku akikukosa, anakuja kwenye njia ya kawaida kama mimi na wewe.
Sawa sawa. Sahihi.
Ndio maana unakuta mashuleni watoto wanasoma na watoto wachawi. Ukienda mavyuo vikuu si wote wale ukakuta wanakwenda kutafuta shahada au wanatafuta diploma au wanatafuta masters. Kuna wengine mle ni wanga.
Sawa sawa.
Wamejifanya wanaenda kusoma. Lengo kuharibu tu masomo ya watu.
Sawa sawa.
Utakuta mtu alikuwa na position nzuri, hatimaye siku mtu anakwenda tu vurugu vurugu. Kuta mtu anakwenda kuvuta unga, ama mtu anavuta bangi, anakuwa mlevi.
Sahihi.
Ana elimu kubwa kiasi ambacho elimu ambayo angeisaidia jamii inaonyesha wazi mashuleni mle tunasoma na wanga, masokoni tunauza na wanga, mashambani tunalima na wanga na wachawi. Yani kila sekta wale wapo. Na kwenye masuala ya tiba vile vile uwezo ukalikuta lijishehe likubwa linasomea watu, unasema huyu ndio mtu wa kukimbilia, kumbe ndio lijichawi namba moja. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao. Kwa sababu hiyo imetokea, yule alichomekewa tu kama mwanafunzi aje kusoma Qur'an, kumbe aliyakuwa, kwa sababu katika kile kibano baada ya kumkamata sasa na kumsomea maneno ya Allah, na sura iliyotumika ilikuwa ni sura Ar-Ra'd.
Amin.
Mtazamaji, usije ukaisahau, maana hamu yako nilisoma kitu gani? Sura Ar-Ra'd.
Nafikiri hapo itakuwa jibu langu limeenda clear kweli kweli, Surat Ar-Rad.
Tayeb.
Lakini katika kile kibano cha yule bibie binti yule wa miaka 13 kumbana kisawasawa, na kumbana kwenyewe sio kama nilikuwa ninampiga.
Sawa sawa.
Nilikuwa nasoma maneno ya Allah. Yeye alikuwa anaungua, nilikuwa nasoma sikioni mwake.
Mashaallah.
Alikuwa anaungua mpaka akaniambia, ustazi, mimi sasa ngoja nikueleze kwamba mimi hapa nimetumwa kwa lengo na makusudio kuja kuharibu tu hapa. Ina maana alichomekewa kama mwanafunzi, hali ya kuwa si kuna muda alisema mimi sio mtu wa kawaida.
Mwanafunzi.
Mimi sio mdogo kama unavyonichukulia ustazi. Anasema mimi ustazi unavyoniona mimi ndio unaweza kusema ni sterling. Mimi naongoza jahazi.
Sawa sawa.
Wallahi alifunguka hayo maneno na alinitajia wale watu ambao wamemtuma mmoja baada ya wengine, lakini hao siwezi kuwataja.
Mashaallah. Tayeb. Sahihi. Bila shaka kwamba ile sehemu ambayo mlofika, ambayo umemkamata huyo binti ambaye umemkuta na ushirikina, ni sehemu ambayo wewe ni mgeni.
Ilikuwa sehemu ambayo nilomkamata sio kule Songea, ni pale nyumbani kwangu.
So Songea. Ah, sawa sawa.
Yani ile tukio lilitokea nyumbani.
Nyumbani.
Ila kule tulipokwenda, unajua hapa pana matukio mawili.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna tukio ambalo lilitokea Songea, wachawi kunifuata sehemu ile tuliofikia, na kuna tukio ambalo mimi nilimkamata mchawi ikiwa nikiwa nipo nyumbani.
Tayeb. Sahihi, sahihi. Nyumbani. Mashaallah. Katika situation yako hii, mara nyingi kama ukimkamata mchawi ama mchawi ukiwa umemtambua kwamba huyu sio mtu mzuri, ima umemtambua kwa njia ambazo unazitumia au ukiwa umemuona live katika mambo yake, mara nyingi huwa kuna kuwaga na uadui ambao mnautengeneza kati yako wewe na wao. Vipi katika upande wako wewe, haijai kukutokea jambo lolote baya, labda pengine wao umekasirika ama umewadhalilishia watu wao, umewatambua, unawaribia mipango yao, haijakutokea balaa aina yoyote?
Swali zuri kwa kweli.
Tayeb.
Wanasema ni huruma ya Mwenyezi Mungu, sio kama hatukutani na masahibu.
Sahihi, sahihi.
Masahibu shehe mazito kweli kweli, na kama unakuwa mtu teptepu shehe unaacha ishu unaacha siku moja shehe, yaani siku moja unaacha.
Tayeb.
Na sana katika tunapotokea si hayo, hata kuwasomea tu vile watu wengi wanaweka mizigo yao kwenye tumbo la mtu, kwenye mwili wa mtu, wao ndo mtu anaweka kama ndo, anasema kama ndo mkoba wake.
Ni sawa sawa.
Alafu anakuja kwa Maalim Shabani anasoma maneno ya Allah, anampa dawa, mfano kama Betalu Sihri au mafuta Hizbul Paka, uchawi unaondoka. Unafikiri na shekhe, nikwambie uchawi ni ghali kuliko unavyojua.
Sawa sawa.
Uchawi unauza mpaka mabilioni shekhe.
Subhanallah.
Hawezi kukuacha mchawi tu hivi hivi kiwepesi wepesi. Kiufupi maswahibu yatakuwepo mazito, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumemtegemea, basi kunakuwa mkono wa Allah, yadullahi maana, yani kwamba mkono wa Mungu unakuwa pamoja nasi, kwa sababu sisi tumemtawakali kwake, na Allah asema kwenye Qur'an, umeatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja.
Inshallah, inshallah. Mashallah.
Yani yule ambaye mwenye kumtegemea Mungu, hata kama ukikuta umezongwa vipi, yaj'al lahu makhraja, Mungu anampa njia ya kutokea.
Tayeb, tayeb. Sahihi sana. Kuna point hapo umegusia kwamba uchawi unauzwa hata kwa mabilioni ya fedha.
Naam.
Inshallah hii mada nyingine tutakuja kuizungumzia siku nyingine.
Naam.
Tupo na jambo letu kwanza hili lingine. Bila shaka Shekhe, katika harakati zako mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana katika YouTube channel yako ya Maalim Shabani Online TV, na nimeweza kuangalia baadhi ya video zako kadhaa. Kuna moja ya video zako ulitamka kwamba uliwaona live kabisa wanga, uliwashuhudia. Na katika baadhi ya wataalamu, ukienda kwa wataalamu awe mganga kienyeji awe anatumia sheria na tiba za kisheria, wanakuambia mtu mbaya ambaye ni mchawi ukimuona umekuwa kama umetangaza uadui kati yako yeye na yeye. Vipi kwa upande wako ulivyomuona ilikuwaje? Na je, ulivyowaona wapo katika maumbile gani? Maana unasema bwana mwanga anatisha bwana, ukimuona yani wewe na akikujua kama umemuona basi ni tafarani. Vipi kwa upande wako wewe ilikuwa kwaje mpaka ukawaona?
Kwa kweli ile siku bwana, ile swali watu wengi wananiuliza sana.
Tayeb.
Ile siku ilikuwa kizaazaa, so maskhara.
Sahihi.
Mimi huwa kulala nalala kuanzia saa 6 kamili, hata nikiwa nyumbani saa 6 kamili mimi ndo nalala, kutokana na pilika zangu na shughuli zangu.
Usiku hiyo. Inshallah.
Na kule hali iliyotokea baada ya kwenda kulala kule hotelini tulipofikia, nimefanya shughuli zangu 6 kamili pale, nikasema ngoja nilale, nikasoma tu dua zile za kulalia nikalala.
Sahihi.
Yaani ilikuwa si kulala. Kitendo nimeweka tu hivi afu nikafumba macho tu, kufumba tu yale macho. Basi ule upande wa dirishani nilikuta binti amekuja. Ni msafara kama wa watu wanne, lakini wamekuja kwa typing tofauti tofauti, yani kama huyu yuko nyuma kidogo, yule katangulia pale, afu yule ndo katangulia kabisa.
Sawa sawa.
Sehemu ya dirishani alikuja binti. Yule binti alikuwepo amefunga tu kwenye maziwa hivi kama kitambaa, kama hivi amekifunga tu hivi pap.
Na humu alikuwa amefunga kitambaa. Kile kitambaa kama kina hirizi fulani, na huku kama kina hirizi fulani.
Sawa sawa.
Alafu kichwani alikuwa yuko yani kama mtu alionyoa kipara. Alafu huku alikuwa amefunga kaniki tu kiunoni.
Sawa sawa.
Alafu walikuja kwa mazingira kama amekunja miguu namna hivi. Lakini sasa sijajua amekunja miguu, lakini alikuwa anakwenda. Sasa sijui alikuwa anakwenda kwa namna gani.
Subhanallah.
Yani amekunja miguu namna hivi, yani kama hivi amechuchumaa, lakini alikuwa anakuja namna hivi. Sasa mimi nilichokuwa najiuliza hapa kwenye akili subhanallah. Unajua kuna vitu vingine Mungu atustiri na atuhifadhi.
Amin.
Na wachawi wana nguvu shekhe.
Sawa sawa.
Tumuombe sana dua Mwenyezi Mungu atustiri na wa viumbe.
Amin, amin inshallah.
Kilichokifanya mimi pale ikabidi najiuliza kwenye akili, hapa mimi naota au niko macho?
Yaani kuna nusu nusu yani.
Najiuliza kwenye akili yangu, hapa mimi naota au niko usingizini au niko macho?
Sahihi, sahihi.
Sasa kama mbona kama nipo usingizini, mbona hao wanaongea huko nawasikia?
Sawa sawa.
Yaani unajua hotelini vyumba vingi, milango huko inapofanya hivi naisikia.
Ni sahihi.
Pale walikuwa wamewasha redio, redio nikopo naisikia.
Ndio.
Afu wale watu pia nilikuwa nawaona. Nikasema hii sio ndoto hii. Hii sio ndoto. Nilichokifanya nikataka nipige ukelele mkubwa, nifanye Allahu Akbar. Alimradi hata wenzangu walikuwa, kwa sababu vyumba vyetu vilikuwa jirani jirani, wasikie waje. Lakini sasa ikanijia akili, hem, soma Ayat Kursi.
Sawa sawa.
Sheikh, wallahi mdomo ulikuwa ni mzito. Na najitahidi kusoma Ayat Kursi kwa nguvu. Hasa hapo ndo nilikuwa dhahiri shahiri, sasa niko timamu, nilikuwa nishatoka kwenye hali ya usingizi. Nasoma Ayat Kursi, nasoma Ayat Kursi. Nilipokuwa nimejitahidi kuzimaliza kama tatu hivi. Nilipomaliza nikarudia tena, nilipomaliza nikarudia tena, wale wakawa wametoweka.
Wametoweka.
Nilipotoka pale mimi wale walivyotoweka, nikataka kwenda kuamsha wenzangu, lakini nikasema nitawatia wasiwasi.
Sawa sawa.
Nikatoka pale nikatia udhu tena, nikarudi tena kitandani, nikasoma surati Yasin na surati Radi, ndo nikalala. Kiufupi hali ilikuwa siwezi kuielezea, ilikuwa marefu na mapana, muda hautoshi, lakini muktasari wake ilikuwa ni hivyo.
Sawa sawa. Hapo katika khidma kidogo kwenye kuongezea hapo, kwa ulivyowaona, tunaambiwa kwamba wachawi wenyewe wanakuwa wako auriani, yani wako uchi. Vipi hao ulivyowaona? Maana umesema wamevaa tu hivi.
Ile kama amefunga tu kwenye maziwa na huko amefunga kaniki, lakini ile kaniki ilikuwa ni mwisho kwenye magoti. Yani na wazee wamevaa hivyo hivyo, lakini wao walikuwa kwa mbali, lakini walivaa hivyo hivyo.
Sasa ni peke yake au na wenzia nao pia hivyo hivyo? Sasa. Labda ulivyoamka asubuhi, labda kuna alama yoyote uliiona, labda pengine kuna vibinti binti hivi kama vinakuangalia ukahisi kama ndo wale wa jana.
Kwa sababu pale kipindi nafanya dua katika lile eneo kuna watu pale mimi nilikopo najua kabisa, yani unajua mimi na kitu kimoja, nikienda kwenye dua kuna kitu fulani kama Allah huwa ananifahamisha. Ninaposoma ile dua kuna hali fulani kutaka kumjua mchawi inatokea.
Sahihi.
Unamjuaje? Sasa nikisema hapa tatizo watu watakamatana uchawi hapa.
Tayeb, naam Sheikh. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, bado tupo na Sheikh hapa katika kutupa faida mbalimbali kuhusiana na ubaya na madhara ya ushirikina, na nafikiri tumemsikia hapo namna ambavyo alivyoweza kukutana na masaibu ambayo alimkuta mambo mbalimbali katika harakati zake hizi za kitiba za kisihiri. Na Sheikh, kuna kitu kimoja ambacho ulikuwa umewacha watu njia panda na watu pengine walikuwa wanatamani kukifahamu sana. Katika moja ya klipu zako katika za YouTube ulikuwa unaelezea mti wa mbaazi matumizi yake, na kuna pointi moja ambayo umeigusia ambayo ndo ulikuwa ni lenye ladha tamu zaidi, kwamba mti wa mbaazi una matumizi mengi katika kujikinga na mtu mbaya ambaye ni mshirikina, lakini katika moja ya matumizi yake ukitumia una uwezo wa kumuona live kabisa mchawi, alafu pale ladha ikakata katika ile video.
Naam. Ndio.
Sasa leo mtazamaji, leo
Kwa kweli hilo jambo ni kweli, kuna namna ule mti wa mbaazi kwanza una mambo mengi, na ule mti kuna namna ukiutumia, ni darasa kidogo ndefu, sidhani kama itatosha hii time kuielezea au vipi, lakini kuna namna unaotumia ule mti wa mbaazi na mchawi unamuona live kabisa kwa kutumia ile mizizi yake.
ndio ndio, sasa inshallah. Sawa.
Jambo la kwanza unatakiwa uchimbe, uende ukachimbe mizizi ya mbaazi, na ile mizizi inakuwa saba.
Sawa sawa. Usemi chochote kutaka kuchimba.
Usemi chochote, usemi chochote, unauchimba ule mbaazi, ile mizizi inakuwa saba.
Alafu na ule mbazi wenyewe uzungukwe na mwaka, yani uwe wa miaka 3, 4, 5, usiwe wa mwaka huu.
Sawa.
Alafu utachukua majani yale yale ya mbazi kwa namna ya witiri. Kwa namna ya witiri, kama ni 90, kama ni 70, lakini kuanzia 90 kwenda mbele itakuwa bora zaidi.
Ya uti. Bora zaidi. Tayib.
Alafu utachanganya pamoja ile mizizi ya mbazi pamoja na yale majani yake, utakwenda kuchemsha. Utakapochemsha yale majani ya mbazi, utakwenda kuyaoga. Mfano kama uko nyumbani kwako, ushasoma zile dua za kulala, ushasoma zile sura zote za kulala, unakwenda kuyaoga. Unaogea wapi? Mshanifahamu vizuri eh?
Naam, ya.
Sasa uogaji wake ni uogaji tu wa kawaida, usemi chochote.
Tayib.
Lakini katika kwenda kuchimba katika ile mizizi ya mbazi, kuna jambo moja muhimu sana. Hilo ndo natakiwa ulizingatie kweli kweli.
Hapo katika jambo moja muhimu hapo Maalim, ningependa kwamba hii tiba ama haya maelezo tungefanya kwa vitendo zaidi, ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu aiwa sehemu husika katika ule mto mbaazi unachimba pale mzizi na kwa vitendo unaelekeza watu, nafikiri itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hapa hatuna tendea kazi.
Yaani tufike sehemu husika. Basi mimi nafikiri shehe, kama ulilolisema, mimi nasema nipo kama remote.
Kwa hiyo haina shida.
Nyinyi watangazaji mnaponiambia bana hivi itakuwa bora zaidi, kwa sababu nyinyi ndio mwajua zaidi,
Sahihi, sahihi sana.
wadau wanataka vipi na waelewe vipi,
Kwa sababu katika kuelezea jambo kubwa kama hili huwezi ukaelezea tu kimaneno matupu, lazima kidogo kwanza ufanye mtu aone mizizi na chimbwa kitu fulani na hivi na hivi.
uende kwenye kivitendo.
Nafikiri itakuwa ni bora zaidi mwalimu wangu.
Basi inshallah mimi nasema hilo limepita kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Iko siku tutatoka, tutakwenda kwenye mti wa mbazi au tutachukua vile vifaa vyote vya mti wa mbazi na unavyofanya mpaka mtu anavooga. Mshanifahamu vizuri. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akitupa nguvu na pumzi tutalifanya hilo inshallah.
Naam, mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, hivyo ndivyo ambavyo tunavyohitimisha kipindi chetu cha leo, ambapo Maalim alikuwa anamalizia kwa katika kuelezea matumizi ya mti wa mbaazi, namna gani basi utakavyoweza kumwona mchawi live kupitia mti wa mbaazi. Alikuwa anajaribu kuelezea hatua baada ya hatua namna gani ambavyo utakavyotumia, lakini ni bora zaidi, ni aula zaidi haya ambayo unayazungumza pangekuwa katika eneo husika, tukio husika, kwamba mti ni huu hapo mbaazi, tunachimba na nini, na anaelekeza, unashuhudia, ili utakapoenda kufanya usiwe na mistake yoyote ambayo utakayoweza kuifanya, kwa sababu anavyoelezea hapa kila mtu na uelewa wake. Inawezekana kwenda kufanya ukakosea ikaja kuwa ni madhara kwako. Kwa hiyo kufahamu basi namna gani itakavyoweza kumuona mchawi kwa kutumia mti wa mbaazi, basi tukutane kipindi vijavyo ili tuweze kupata faida sote. Langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii ni Maalim Shabani Online TV. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.